Bilionea Elon Musk ametoa ofa ya kuinunua kampuni ya Twitter kwa gharama ya zaidi ya dola bilioni 41 ambazo ni zaidi ya shilingi trilioni 94 za Kitanzania. Ni pesa nyingi sana hizi ambazo ametoa hiyo ofa. Alitoa jana kupitia Twitter. Ametoa tu link ya kile ambacho kinaonesha ni ofa hiyo ambayo ameitoa kwa ajili ya kuinunua kampuni hiyo, na hatua hiyo imekuja ikiwa ni siku chache tu baada ya kuwa amenunua share zaidi ya asilimia 9 za Twitter na hivyo kuwa biggest shareholder. Kwa hiyo kwa sasa anataka ainunue kabisa kampuni ya Twitter iwe private, iwe ya kwake mwenyewe kwa ofa hiyo ambayo ni zaidi ya dola bilioni 41. Na katika maelezo yake ya hii ofa amesema kwamba anafanya hivyo kwa sababu anaamini kwamba Twitter ina mambo mengi makubwa ambayo inaweza kuyafanya ambayo kwa idea zake hawezi zitekeleza kama akiwa shareholder peke yake. Kwa hiyo anataka kununua asilimia 100 ya hisa zote kwa dola 54.20 kwa kila share. Kwa hiyo anasema kwamba hii itaifanya Twitter iweze kufika mbali zaidi kama atakuwa anamiliki yeye. Na anasema kwamba hiyo ni ofa yake final, na kama ofa hiyo isipokubaliwa basi atafikiria kuhusiana na uwekezaji wake aliyoweka wa asilimia zaidi ya 9 katika Twitter ambao ni unamfanya kuwa shareholder mkubwa zaidi wa kampuni hiyo. Hii ni ofa kubwa sana na itaongelewa sana. Amekuwa na interest kubwa sana na Twitter kwa kipindi kirefu, na ndio maana ameweza kununua share hizo ambazo ni asilimia 9.2, lakini sasa anataka kuifanya Twitter iwe yake kabisa, isiwe kampuni ambayo ina shareholders. Shareholders wote, kila mmoja mwenye hisa zake alipwe pesa ambayo anamiliki, halafu kampuni hii inakuwa ya kwake mwenyewe kwa asilimia 100. Ni kitu ambacho tayari kimesababisha mjadala mkubwa sana huko Twitter, kama watakubali hii ofa na vipi future ya Twitter itakuwaje Elon Musk akichukua kwa asilimia 100. Na ikumbuke kwamba bilioni 41 kwa Elon Musk ni hela ndogo sana, kwa sababu utajiri wake ni dola bilioni 265.1. Hii pesa ni kubwa ukitoa katika utajiri alionao, lakini bado utajiri wake unazidi kuongezeka, and obviously kupitia Twitter anaweza akaiweka kuwa kampuni itakayoingizia pesa nyingi zaidi in the future kama wakimkubalia hili. Kwa hiyo bado kuna dilema iwapo hii offer itakubaliwa ama watamkatalia. Na wakimkatalia ndio hivyo, amesema atafikiria position yake kama shareholder, kwa sababu anaamini kwamba hawezi kufanya maamuzi makubwa kama hana umiliki asilimia 100 wa kampuni ya Twitter.